Nifahamike vizuri sana, na nilikuwa nimepumzika kutumatuma video, wengine wanalalamikia, lakini kaona niwe napeleka YouTube tu, lakini nimeona ni vizuri nitoe ufafanuzi huu. Unaweza ukawa ni majibu ya baadhi ya watu katika wanayofikiria. Nimesema tupime kila baada ya siku 4. Dhamira ni nini? Dhamira ya kupima kila baada ya siku 4 ni kuangalia, je, ule mstari unapoteza uasilia kwa kiasi gani? Hiyo ni dhamira ya kwanza. Lakini dhamira ya pili, tunaweza tukashauri kitu au tukapunguza kitu. Maana ya kuongeza kwa maana ya ushauri, kupunguza kwa maana ya ushauri. Ndio maana ya kupima kila baada ya siku 4. Kuna kijana mmoja ni daktari, ni group O, si ningependa kutaja wasifu wake wala jina lake. Katika watu nafikiri walikuwa waniamini, yeye anaweza akawa ni mmojawapo, ni asilimia kubwa. Bahati nzuri ni daktari. Lakini jana kapima kwangu, tokea anze mstari ndani ya dakika 20, ni negative ya asilimia 98.1. Lakini kwa nini sasa ameelewa? Tulikuwa tunashauriana tokea tuanze, bwana mimi nafikiri tufanye hivi, tumia dawa tufanye hivi. Kwa hii ndio dhamira. Lakini wewe unatakiwa uwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza, unaweza ukawa na boksi lako la vipimo. Mimi sikutengeneza vipimo. Uwe na boksi lako. Unaweza ukaja kama rafiki yangu fulani anakuja na boksi lake, akishafika pale mezani anafungua kipimo ye mwenyewe, anapima mwenyewe, anaona majibu yakoje. Kisha ananiambia, Msigwa, nini tufanye kwa hapa tulipofika? Tunashauriana, tunapiga hatua. Lakini ukibahatika mstari ule ukawa umepotea, mimi nakupa miezi 3. Hii miezi 3 tutakuwa tunapima kwa kila mwezi mara mbili, kila baada ya siku 15, kila baada ya siku 15 ndani ya miezi 3. Miezi 3 virus wale hawakurudi, kwa maana ule mstari haukurudi. Mimi nakuwa nimeachana na wewe, kwa maana nimeshakuruhusu sasa, nenda mahala popote, sio hospitali tu ya Tanzania, hata Uingereza au Marekani na kadhalika.